Wito huo umetolewa na kaimu afisa mdhamini Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Pemba, Asha Omar Faki, alipokuwa akizungumza na Jicho Letu TV wakati wa zoezi la upandaji wa miti huko katika kituo cha usarifu wa asali Pujini, nje kidogo ya mji wa Chake Chake. Bi Asha ambaye pia ni mkuu wa idara ya kilimo Pemba amesema maeneo mengi ya visiwa vya Zanzibar yameathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi kulikosababishwa na mambo mbalimbali ikiwemo shughuli za kibinadamu.
Na ujumbe wetu ni misitu ni suluhisho jipya kwa dunia bora. Na kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, inaonekana tumeathirika sana na ukataji wa miti pamoja na shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye mrejesho wa miti ili tuweze kupata hali ya hewa ambayo ni nzuri na mazingira ambayo ni bora ili kurudisha ule uoto wa asili. Tunawahamasisha na wakulima pamoja na watu wengine, tupandeni miti ili tuweze kupata dunia ambayo ni bora. Miti inaongeza rutuba, miti inaongeza mabadiliko ya hali ya hewa, inaweza ikarekebisha. Kwa hivyo tujitahidi, tunatoa wito kwa wananchi wote tuweze kupanda miti ili tuweze kupata dunia ambayo ni bora.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jumuiya ya wafugaji nyuki Pemba, Gelvas Adolf Masheo, amesema upandaji huo wa miti pamoja na kuboresha mazingira ya eneo hilo pia utasaidia katika shughuli zao za ufugaji wa nyuki.
Kama tunavyojua, upandaji wa miti ni shughuli ya kuboresha mazingira, hususan mazingira ya kituo chetu hapa cha Pujini, kuweka mazingira sawa kwa ajili ya kuvutia nyuki na kupata maua ambayo nyuki wanaweza kupata chamvua, wanaweza kupata pollen, wanaweza kupata chovu zile za asali na kadhalika. Na miti ina faida nyingi kama nilivyozungumza awali katika eneo letu kwa ajili ya shughuli za ufugaji katika hicho kituo chetu cha hapa Pujini cha kusanifu mazao ya nyuki. Tutafanya zoezi hili kuwa endelevu na kukifanya kituo hichi kiwe na miti ya kutosha, hususani miti ya matunda.
Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Ishaka Mohamed.